Leo tariki 14 mwezi wa 11 mwaka 2023, ukarabati wa kukata mifereji jijini Baraka waendelea. Huwa vijana wengi wajitolea sana kwa kufanya kazi hiyo ambayo imeonyesha kimaendeleo jijini hapa. Imesimamiwa na wanasiasa DJ Byaombe na naye Bekia Mwale ambao wamejitolea kwa kuwasaidia vijana kwa kufanya kazi kama na hiyo, kwa kuwa walikuwa wakizungumzia kuwa barabara ilikuwa mbovu sana, na ubovu huo ulikuwa unatokana kupitia kutokukuwa na mifereji. Hivyo hivyo vijana wengi wajitolea sana kwa kukata mifereji hiyo kwa kutia usalama wa barabara hizo, ambapo tuliongea na wawili watatu walionyesha umuhimu wa kutengeneza kazi hiyo, na walituonesha tangu waanzie na muda kama na huu wameshakuwa mkiwango gani, na walituonesha umuhimu zaidi wa kufanya kazi kama na hiyo. Ila mpenzi mtazamaji, usikuwe mbali sana na TV yako, kaa karibu ili upate kujua mambo mengi kabisa ambayo yanaendelea.
Jambo sana bwana.
Unaweza jitambulisha?
Naweza naitwa kwa jina la Kibukila Askanda Lambert.
Sasa tunawaona mko hapa na ni nini ambacho mnafanya sasa hivi hapa?
Hapa tuko tunafanya kazi ya kantonye kama vijana waliojitolea kwa kufanya hii kazi.
Sasa mna lengo gani zaidi?
Hii lengo ambayo tuko nayo hapa ni ya kuona kwamba hii santre yetu vile iko buchafu, moto usafishe kwanza hii santre vile, waone kwanza kidogo kama tunaweza kuwa usafi. Ndio maana tunakata hii mfereji kwa kuona kama tunaweza endelea kwanza mbele.
Sasa kisha kufanya hii kazi, kuna mtu ambaye aliweka mkono pale au ni nyinyi wenyewe ambao mmejitolea kwa kufanya?
Sawa, tumewekwa pale, tuko suteni na mzee Abekia Mwale, tuko bakantonye, ndio nisema mbele. Sasa iko sutenire kwa kuona hata tuachilia tuweke mkono tuwe naye, tuko na Abekia Mwale na mzee DJ, tuko nabo pamoja kwa kuona hii kazi iendelee mbele.
Sasa kwa wajibu wa watu na jinsi watu wanasikia, eske sio ngambo ya kufanya mambo ya politiki ile wachaguliwa?
Mbo ile sio mambo kama inaweza kuwa mambo ya politiki kama iko ya politiki, lakini sisi vijana tunaona ni maendeleo ya hii centre ville yetu ya Baraka. Tunapata kwanza ile avantage ya kusafisha mgini wetu. Ndio vile.
Sasa mna lipi la kuambia raia ambao wanawatazama sasa hivi?
Naweza ambia raia kwamba hii tushikane mkono kwa mkono. Jo, kazi ya mtu ni kazi ya kujitolea. Mwenyewe uko na ile uba ya kuja kutumika, anaweza kuja kutumika. Tuko tayari kushirikiana juu ya sisi wote wakaaji wa hapa Centre Ville Baraka.
Sasa mulianza wakati gani na sasa hivi mmefikia mpaka hatua gani?
Hivi tuko na siku mbili tukinga tunaanza, na tuko na muda wa mwezi mzima, kama mzee Benali acha anasema ni kazi ya mwezi mzima tutakuwa tunasafisha Centre Ville.